Miaka 45 walisimamia ujenzi wa barabara kilomita 9 tu. Chini ya Chadema miaka 10 tumesimamia ujenzi wa barabara zaidi ya kilomita 65 za lami. Ndugu zangu, kwa mantiki hiyo, ni nani ana mandate ya kusimamia masuala hayo wanayoyasema? Kwa sababu sisi kwanza hatuhubiri hayo mambo ya maendeleo ya vitu na kujivunia. Ndio maana tunasisitiza maendeleo ya watu, watu wawe na uchumi, watu wawe na fedha, kwa sababu swala la maendeleo ya vitu, kujenga barabara, kuweka umeme ni wajibu wa serikali, sio swala la kujivunia. Hii serikali ya Chama cha Mapinduzi, miaka 60 ya uhuru, leo bado wanakuja majukwaani kuomba uchaguzi, wanaahidi maji. Miaka 60 wanaahidi maji, miaka 60 wanaahidi umeme, miaka 60 wanaahidi barabara, wanaahidi vitu ambavyo walitakiwa wao wamevifanya toka mwaka 70, wanaahidi leo hii. Sisi tunawaambia tunaahidi maendeleo ya watu, kwa sababu kama ni vitu, shule ile ya Mbeya Day ilijengwa na mkoloni, mimi nimesoma pale, lakini ilijengwa na mkoloni. Shule ya Loleza ilijengwa na mkoloni, shule ya Iyunga ilijengwa na mkoloni, hospitali ya Meta ilijengwa na mkoloni. Lakini bado Nyerere, kwa kuwa aliona Watanzania hawako huru, bado Nyerere alisisitiza akaorganize Watanzania tumtoe mkoloni mzungu. Leo Magufuli hata ajenge nini, kwa sababu amenyima uhuru wa Tanzania, yeye ni mkoloni mweusi, na tunapambana kuorganize Watanzania kwenda kumtoa mkoloni mweusi. Anakuja mtu anasema, oh, mbunge wenu akopeshi. Ndugu zangu wana Mbeya, mlinichagua mimi niwape mikopo nilipe kwa riba. Mimi sikopeshi, lakini nasaidia ninapoweza. Na mkisikia siku nina show mje, kwa sababu zile hela sijui pombe. Nikiwaambia siku nina show mjue hizo ni hela zinaenda kununua uniform za watoto yatima. Ndugu zangu, napiga show Mbeya, napiga show Dodoma, napiga show Arusha, fedha zote nakuja kushonea watoto uniform. People. Nilipokuwa mbunge 2010, nikagundua shule zetu za kata zinahitaji kuboreshwa. Wengine wanaboresha vyoo, wengine wanaboresha sijui za nini. Mimi nikasema nataka kuboresha TEHAMA, nataka kuboresha masuala ya IT kwenye shule za kata. Nikaanzisha program ya kuanzisha madarasa ya kompyuta kwenye shule mbalimbali za kata. Mpaka leo naongea na nyinyi hapa, zaidi ya nusu ya shule za kata za jiji la Mbeya zina madarasa ya kompyuta. Ule ni mkono wa mbunge wenu kwa niaba yenu moja kwa moja, hakuna serikali pale wala halmashauri. Ni sisi wanasema hatuna sera. Tuna sera nzuri na nyingi. Sera yetu kwenye afya tunasema wazi. Sera yetu kwenye afya tunasema msingi wa maendeleo ni afya bora kwa kila Mtanzania. Tutahakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya. Bima ya afya inayotibu, sio bima za afya hizi za magumashi za sasa hivi. Mtu una bima ya afya mwalimu, una bima yako ya afya vizuri, unaenda hospitalini unaumwa, daktari anakupokea, unaumwa nini? Mafua. Una bima? Ndio. Hii haitibu mafua. Unakuja kesho unajibu daktari, vipi, una bima? Ninayo. Hii haitibu mafua, haitibu majibu. Hao watu wanadhani tumesahau. Wanadhani tumesahau. Hatujasahau Mbeya. Wakati ambapo wamachinga wa jiji hili, mkiwemo wamachinga mliokuwepo hapa, walikuwa wananyang'anywa bidhaa zao na askari wa jiji. 2010 nikawaambia wamachinga, mtakaponichagua hii biashara ya kusukumana na mgambo wa jiji inaisha. Mkanichagua Mbeya 2011 jiji wakazani utani CCM, wakaenda pale Kabwe, wakaenda kuwazingua pale Masela. Moto uliowaka pale kwa siku 3, polisi walitulia, AJKT walitulia. Nilikuja kuuzima ule moto mimi kutoka Dodoma, niliendesha gari usiku kucha. Na ndipo lilipozaliwa jina Mbeya nchi Sugu Rais, lilizaliwa siku ile. Alafu leo wanasema Chadema wanavurugu, tuchagueni CCM tulete amani. Wakati wao ndio wanavurugu.
Rugaga jiji hili, alafu Chadema ndio tunakuja tunatuliza mambo yanakaa sawa sawa. Ndugu zangu, hatuwezi kurudi nyuma wakati ambapo mama zetu, mama ntilie, walikuwa wananyang'anywa vyombo vyao, bakuli, sahani, walikuwa wananyang'anywa masufuria ya chakula, ulikuwa unayakuta yamejaa pale jiji. Tulisema tunaondoka kule, tumeshaondoka kule, hawawezi kuturudisha nyuma kwa namna yoyote. Hawawezi kuturudisha nyuma wakati ambapo hawa masela wa bodaboda na bajaji walikuwa hawaruhusiwi kupita kwenye barabara za lami katika jiji hili la Mbeya. Wanafikiri tumesahau. Hatujasahau. Hawa mabwana walikuwa hawaruhusiwi kupita barabara za lami. Wakati ule RPC Nyombi, nilimfuata Nyombi nikamwambia, inakuwaje mnawakataza vijana wa bodaboda na bajaji kupita barabarani wakati petrol station zote ziko barabara za lami? Inakuwaje mtu anatoka mtaani hakuna lami anataka kwenda kujaza mafuta, atabeba hiyo bajaji na bodaboda mpaka petrol station ajaze mafuta, aibebe tena kichwani arudi mpaka kwenye vumbi ndio atembee? Ndugu zangu, tumewatetea hawa, leo wako free barabarani, alafu wanakwenda CCM wanasema bodaboda ni wetu, bajaji ni wetu. Alafu kuna kitu wanajidanganya, wanasemaje? Wanawaita bodaboda, viongozi kabisa wa mkoa, wa polisi, wanawaita bodaboda, wanawaambia oh, nyinyi bwana mkipiga kula sijui mkalale, unajua nyinyi ndio mnaofanya fujo kulinda kula. Kulinda kula kwanza sio fujo, ni kulinda haki. Unapiga kula, unalinda kula kuhakikisha uliyemchagua ndio anatangazwa. Huo ndio mpango mzima. Lakini niwaambie ndugu zangu, hawa wengi wa viongozi wa huu mkoa ni wageni, hawajawahi kuwepo Mbeya wakati wa uchaguzi. Kawaambieni inabadilika. Mbeya huwa inabadilika. Utakuja siku hiyo, hata ukija kuniambia mimi katulize watu wako, na mimi mwenyewe nakuwa sisikilizwi mpaka watu wapate jambo lao. Kwa hiyo kuambia eti bodaboda ndio analinda kura ni kujidanganya. Mimi nilipata kura karibu 110,000, bodaboda hawavuki 1,000. Kwa hiyo pamoja na bodaboda, kila mwanambeya kati yao 110,000 walilinda kura. Na nawaambia inapofika wakati wa uchaguzi kwenye kulinda kura, hata masista wa Katoliki huwa wanatoa vilemba, wanavaa vitenge na madera kwenda kulinda kura barabarani.